Sema leo, sema leo, Yesu ninaomba uniguse. Amen. Na Yesu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, na tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tuko na somo leo ambalo linasema kufungua milango ya uchumi iliyofungwa. Kufungua milango ya uchumi iliyofungwa. Kufungua milango ya uchumi iliyofungwa. Na Mungu atubariki. Kwa hiyo leo tutafungua milango ya uchumi iliyofungwa. Na tuelewe katika maisha yetu ipo milango ya uchumi ambayo imefungwa. Imefungwa na inatakiwa ifunguliwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba usikilize neno hili na Mungu aweze kukubariki. Kwa hiyo leo tunaenda kufungua malango ya uchumi iliyofungwa katika maisha yetu. Inaweza ikawa hapa huko mlango wako umefungwa, tena umewekewa makomeo, tena umewekewa minyororo, tena umefungwa na kamba za mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema mlango wangu wa uchumi uliofungwa kwa jina la Yesu leo naachiliwa. Amen. Yesu abariki neno lake. Tusome pale Isaya 55 kuanzia mstari ule wa 9 mpaka ule wa 12. Tusome pale.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 9 mpaka wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
Kwa maana mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
kadhalika njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Mstari wa 10.
Ndio.
Maana kama vile mvua ishukavyo
Maana kama vile mvua inavyoshuka na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi
bali inainywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza,
na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu
ikampa mtu anayepanda mbegu na mtu alaye chakula.
na mtu alaye chakula. Mstari wa 11.
Ndio.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure,
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
bali litatimiza mapenzi yangu.
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Na lenyewe hili neno siku ya leo litafanikiwa kwa yale mambo nililolituma.
Mstari wa 12 na wa mwisho.
Ndio.
Maana mtatoka kwa furaha,
Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo,
Mbele yenu vilima na milima havitatoa nini?
vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndicho kitu Mungu alichotuagiza leo kuhusu neno lake. Katika maisha yako, hakikisha huku duniani hauvipi vitu vyako nafasi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno unayoongea yasishinde maneno ya Mungu. Jambo lolote ambalo unalifanya huku duniani, hakikisha halichukui nafasi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kazi unayoifanya huku duniani isiwahi kuchukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Vitu ambavyo unaviona huku duniani, chochote unachokifanya kisiwahi kuchukua nafasi ya Mungu huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mawazo unayoyawaza yasiwahi kuchukua nafasi ya Mungu huku duniani. Matendo unayoyatenda yasiwahi kuchukua nafasi ya Mungu huku duniani, yawe chini ya Mungu. Usiwahi kuinua kazi yako huku duniani iwe chini ya Mungu. Usiwahi kutangulia huku duniani, ruhusu Mungu akutangulie kwa jambo lolote lile. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema Mawazo haya ambayo tuko nayo ni yapo chini ya mawazo yake. Mawazo yake yapo juu ya mawazo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Matendo yake anayoyatenda huku duniani yapo juu ya matendo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema anapoliagiza neno lina makusudi. Hili neno ninalolituma ni kama mvua, ni kama theluji inayoshuka na kunyeshea ardhi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Ambayo inampasa anayeweka mazao na kupanda mbegu na ile mbegu kuchipuka. Bwana Yesu asaidie sana. Na anasema hata neno ambalo analiagiza siku ya leo atalipanda ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Na hilo litachipuka, sababu neno ninalolituma halitarudi bure. Bwana Yesu asaidie sana. Litarudi na kile ambacho nimekiagiza. Sema amina ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Kwa hiyo hakikisha leo kile ambacho Mungu anakiwekeza ndani yako kinaenda kuchipuka, kinaenda kuwa imara, kinaenda kuleta matokeo, kinaenda kuleta njia kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Huku duniani usiwahi kuishi kama wewe ndio mtawala wa hii dunia. Usiwahi kuishi kama wewe ni mwamba wa hii dunia. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kuishi huku duniani ukijitegemea wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Ishi huku duniani kwa kusudi maalum. Elewa huku duniani Mungu amekuleta kwa kusudi maalum. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipojitambua kama uko duniani kwa kusudi maalum, utashindwa kuendelea, utashindwa kupiga hatua kwa wakati. Kwa kuwa utaenda wewe, na wakati utaenda wewe lazima ukutane na mikwamo, utazuiwa, utachoka, utarudi nyuma, utakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiwa na neno la Mungu kama mvua inayoshuka, kuna vitu atawekeza ndani yako, na hivyo vitu anavyowekeza kila itwapo leo vitaendelea kuchipuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa neno la Mungu huwa haliishaji. Neno la Mungu kila siku ni jipya. Neno la Mungu kila siku lina mabadiliko. Neno la Mungu kila siku lina kitu. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Na Mungu awe juu ya maisha yetu. Kwa hiyo hakikisha leo malango yako ya uchumi yanaenda kufunguliwa. Hakikisha leo malango yako ya uchumi yanaenda kuwa wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Utanisomea kile kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa 11.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 na mstari wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nao yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
Maandiko yameweka wazi, haya malango yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hili ni neno la Mungu linashangaza. Mungu analisimamia neno lake ili alitimize. Analisimamia. Anapoliachilia neno huwa analisimamia ili alitimize. Anapolituma neno huwa analisimamia ili alitimize. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Geti linaweza kuruhusu gari kupita, lakini mlango hauwezi kuruhusu gari kupita. Malango yako hayatafungwa. Sio kwamba Biblia imekosea. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kwamba Biblia imedanganya. Sio kwamba Biblia haitimizi neno hili. Bwana Yesu asaidie. Geti linaruhusu vitu vikubwa. Sasa maandiko yanasema malango yako hayatafungwa. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, Bado sauti haijatosha. Sema e Bwana Yesu. Bado sauti haijasikika. Sema e Bwana Yesu, malango yangu hayatafungwa usiku na mchana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila lango langu lililofungwa leo halitafungwa tena usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awe upande wa maisha yetu leo. Naomba unisikilize. Kuna malango ya kiuchumi. Nisikilize. Kuna malango pia yanatumika kuharibu uchumi wako. Malango yanayoharibu uchumi, hata magonjwa ni malango ya kuharibu uchumi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatokea ugonjwa mzito, unatafuna uchumi wote. Umepata kinua mgongo, umestaafu, umepata milioni 100, umepata milioni 50, umepata milioni 70, unakuta ugonjwa unatokea, unatafuna zile pesa, unabaki hauna kitu. Sasa Mungu huwa anafungua malango ya kiuchumi. Kama unaona kuna ratiba zako za kiuchumi zimekwama, zimekuwa ngumu, huwa Mungu anafungua ratiba za kiuchumi. Huwa Mungu anafungua malango ya kiuchumi. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unifungulie leo ratiba zangu za kiuchumi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu awe upande wetu. Na neno hili likawe ni kama mvua inayoshuka kwenye maisha yako. Kuna madai unadai kwenye kazi yako, umeona hayajibiwi, umeandika barua hazijibiwi. Hayo ni malango yaliyofungwa. Kwa hiyo leo tunaenda kufungua na tunaenda kumwomba Mungu aachilie neema kwenye hiyo malango yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kuna madai unadai kwenye kazi yako, umeona hayajibiwi, umeandika barua hazijibiwi. Yesu leo afungue hiyo milango kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, leo fungua malango yangu yaliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo ukiona unaandika barua ijibiwe, ukiona unapeleka madai yako hupati chochote, uelewe hayo ni malango ambayo yamefungwa, kwa sababu ametuahidi kwenye Isaya 60. Kwa hiyo Yesu anaenda kufungua malango yaliyofungwa ya uchumi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa ninapoongea leo, kuna watu kwenye kazi yao malango ya uchumi yamefungwa. Kuna watu kwenye kilimo chao malango ya uchumi yamefungwa. Kuna watu kwenye kampuni zao malango ya uchumi yamefungwa. Kuna watu kwenye biashara zao malango ya uchumi yamefungwa. Kuna watu kwenye mifugo yao malango ya uchumi yamefungwa. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Anayeomba ajira, Mungu anaenda kufungua malango ya kupata ajira. Sema amina na utabarikiwa. Anayeenda kuomba ajira, Yesu anaenda kufungua malango ya kupata ajira. Amini hivyo leo. Kwa nini? Sababu anasema neno lake ni kama mvua inayoshuka. Kwa hiyo leo nataka uamini ya kwamba kuna milango ya kuachiliwa ajira leo inaenda kuwezekana. Sema amina na utabarikiwa. Analituma neno lake kama mvua inayoshuka, na anapolituma hili neno haliwezi kurudi bure. Kuna jambo litapandikizwa na anasema litachipuka. Sema amina, ubarikiwe. Leo milango ya ajira ichipuke ndani yako. Leo milango ya ajira ichipuke ndani yako. Leo milango ya ajira ichipuke ndani yako. Nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo milango ya ajira ichipuke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna kazi ya mtu imefungiwa milango hapa, leo ifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna kilimo cha mtu kimefungiwa malango hapa, Leo kifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna kampuni ya mtu hapa imefungiwa milango ya uchumi, leo ifunguke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna biashara ya mtu hapa imefungiwa milango ya uchumi, leo ifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mifugo ya mtu hapa imefungiwa milango ya uchumi, leo ifunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika neno hili kuna kitu Mungu anakipanda kwako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika mifugo yako, katika kilimo chako, katika shamba lako, katika bustani yako, kwenye kampuni yako. Kuna kitu kupitia neno hili kinapandwa. Muda sio mrefu kitaacha kuchipuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Amini wewe uliyekuja na shida ya uchumi, kuna kitu kinaenda kuchipuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Amini hivyo ya kwamba kuna kitu leo kinaenda kutokea kwenye kazi ya mikono yao, kinaenda kufanyika kwenye biashara yao, kinaenda kufanyika kwenye kampuni yao, kinaenda kusamisha mahali ninapofanyia kazi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Tena uende kwa ujasiri, tena ukafanye kwa ujasiri, tena ukaongee kwa ujasiri, sababu neno ya Mungu ni kama mvua inayoshuka leo na litashuka kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema malango yangu yatakuwa wazi daima, usiku na mchana. Maana yake nini? Hata watakao kuja kupanda magugu usiku hawatakuona wewe, bali watamuona Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo hawataweza kuweka magugu katika kazi ya mikono yako. Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa leo kila mlango uliofungwa leo na ukataa. Nafungua malango yote yaliyofungwa kwenye kazi za mikono yangu na kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hapa nilipo ninaongea na watu ambao malango yao tayari yako wazi, tayari yako wazi, tayari yako wazi, kwa sababu neno la Mungu ni kishindo. Kuna watu wanasikia hicho kishindo leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Wewe ambaye una shida ya uchumi leo uko huru, leo uko huru, leo uko huru, leo uko huru. Pokea uhuru kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hicho kinatakiwa uamini hivyo, sababu ndivyo neno la Mungu linavyosema, sio kingine. Ni neno la Mungu linasema malango yako yatakuwa wazi. Wewe uliyefungiwa mlango leo, huo mlango wako uwe wazi. Kama umefunga kwa ajili ya dhambi zako, tunatubu kwa ajili yako, utaomba rehema leo. Bwana Yesu asaidie sana. Kama yamefungwa kwa ajili ya maneno yako, leo tutafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema leo kwa ajili ya maisha yangu. Ninatubu mbele zako leo kwa ajili ya maisha yangu. Kila mlango uliofungwa wa kujitafutia riziki kwa dhambi yangu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana. Ninatubu leo kwa damu yako Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Kama ni kwa maneno yako leo utayafuta kwa damu ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema maneno niliyojitamkia. Sema tena maneno niliyojitamkia. Sema tena maneno niliyojitamkia yakafunga riziki zao. Sema maneno mabaya niliyojitamkia yakafunga riziki zao, yakafunga milango yangu ya riziki. Leo nayafuta kwa damu ya Yesu. Leo nayafuta kwa damu ya Yesu. Leo nayafuta kwa damu ya Yesu. Leo nayafuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Na tunaposema unayafuta, ukishamaliza amini amefutika.
Amini yamefutika. Amini yamefutika. Amini yamefutika. Yesu anafanya kazi na watu wanaoamini na wanaokubali. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuanzia leo amini ya kwamba kuna maneno ambayo ulijitamkia sio clear. Sema leo yamefutwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akusaidie. Mungu anapenda watu wanaojiamini na wanaomwamini. Wanapotamka wanaamini ya kwamba tayari katika ulimwengu wa kiroho Mungu amenisikia. Mungu anaenda kuyafanya. Mungu anaenda kunifungua. Mungu anaenda kunitenda. Mungu anaenda kunibariki. Kwa nini anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo? Wanadamu wanadanganya. Wanadamu wanalaghai. Wanadamu wana fitina. Wanadamu wana chuki. Lakini neno la Mungu halina fitina. Neno la Mungu halibagui. Neno la Mungu halina chuki. Kadiri utakavyotembea kuhusu neno la Mungu, basi ndio utakutana na Mungu wa kweli kwenye maisha yako. Sema amina na utafanikiwa. Mungu abariki. Kuna upako wa kurejesha fursa za kiuchumi zilizopotea. Yesu anaenda kukupa leo. Yesu anaenda kukupa leo. Sema napokea upako wa kurejesha fursa za kiuchumi zilizopotea kwa damu ya Yesu. Amen. Naongea na hao watu hapa leo. Sema napokea upako wa kurejesha fursa za kiuchumi zilizopotea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo napokea fursa za kiuchumi zilizopotea kwa damu ya Yesu wa Nazareth aliye hai. Amen. Pokea leo. Ndio. Hivi vitu ninaomba uvielewe vizuri. Unapopokea fursa za kiuchumi zilizopotea, uelewe malango yako yatakuwa wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize vizuri. Hapa kuna watu tunazungumza nao walikuwa na fursa nzuri sana, lakini ghafla zimepotea. Tarajia leo kupewa nguvu ya kurejesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautarejesha wewe. Hautarejesha wewe kwa sababu vilipotea ndani yako wewe. Viliondoka ndani yako wewe. Kwa hiyo hutavirejesha wewe, bali utapokea nguvu ya kurejesha. Huo upako utapata leo wa kurejesha kile kilichopotea ambacho kilikuwepo. Ulikuwa na biashara ikafa, leo utapokea upako wa kurejesha kazi yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pasipo kupokea huo upako unaweza usirejeshe. Pasipopokea hiyo neema unaweza usirejeshe, kwa sababu ilikuwa kwako lakini iliondoka. Ilikuwa kwako lakini ililiwa. Ilikuwa kwako lakini ilikutoka. Kwa hiyo inachotakiwa leo upokee nguvu ya kurejesha fursa yako iliyopotea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana uko hapa leo, ni ili Mungu akupe nguvu ya kwenda kurejesha kazi ya mikono yako, kurejesha uchumi wako, kurejesha fursa zako, kurejesha malango yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo tutafuta zile zana za kusema nilikuwaga hivi, niliwezaga hivi. Leo utapokea nguvu ya kurejesha na utaanza kuviziishi na utaanza kuvipokea kwa damu ya nani? Ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Mungu akusaidie upokee hiyo nguvu, kwa sababu ndio ilikutoka, na baada ya kutoka hiyo nguvu vitu vyako vikaharibika, milango ikafungwa, njia hazikuonekana, kila kitu kikatawanyika, na ukapokea na roho ya kudharaulika, na ukapokea na roho ya kutengwa, kwa sababu haukuwa na nguvu ya namna yote ya kulinda kile ambacho ulikianzisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akianzisha kitu ndani yako hawezi akakiua. Mungu akianzisha kitu ndani yako hawezi akakuacha. Mungu akianzisha kitu ndani yako hawezi akakiharibu. Mungu atakuacha kutokana na dhambi zako. Mungu atakuacha kutokana na matendo yako. Mungu atakuacha kulingana na hatua zako. Sema amina na utabarikiwa. Sema na amina na utabarikiwa. Sema amina utafanikiwa. Kwa hiyo kuna kitu hauna ndani yako, kuna kitu hakipo ndani yako, kuna kitu kimepunguka ndani yako, na kilivyopunguka na milango yako ikafunga, na milango yako ikafunga, Na milango yako ikafunga. Lakini hawa watu wakikuangalia kwenye sura uko vile vile, kwenye mwili uko vile vile, kwenye kuongea uko vile vile, lakini ndani yako huna ubebo, huna uwezo tena wa kubeba kazi yako, huna uwezo tena wa kubeba shamba lako, huna uwezo tena wa kufanya kile unachokifanya, ingawaje unapumua, ingawaje una nguvu, ingawaje una sura ile ile. Sasa leo Yesu anataka akupe cha ziada, akupe cha ziada, akupe cha ziada, awekeze kitu ndani yako, awekeze power ndani yako, akupe Roho Mtakatifu ndani yako, akupe nguvu zake ndani yako. Ukae na nguvu za Mungu, ndio utaweza kurudi pale ambapo ulitolewa, ndio utaweza kumiliki pale ambapo ulikuwa huwezi kumiliki tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo uelewe, mtu wa Mungu, kuna kitu inatakiwa uwe nacho cha ziada ambacho huna, uweze kurejesha kile kitu ambacho kimepotea. Kwa hiyo leo utapokea upako wa kurejesha fursa ambayo imepotea, na hiyo fursa ni fursa ya kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona kuna mahali unaenda unaishia hapo, sababu ndio level yako imefika hapo, ndio nguvu zako zimeishia hapo. Unahitaji nguvu zaidi ili uweze kuvuka hicho kiwango. Bwana Yesu atusaidie. Unahitaji nguvu zaidi ili uweze kukaribia hatima yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba unisome kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 26. Tusome pale.
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 mpaka wa 26. Nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Unaona, sikiliza neno vizuri. Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Sio nitarudisha. Mungu atakurudishia. Wewe mwenyewe huwezi kurudisha hiyo miaka iliyoliwa na nini? Na Kuna mahali utatumia mawazo yako kupita uwezo na utafeli, kwa sababu utakuwa huna uwezo.
nzige.
Mtafute Mungu ambaye atakupa huo uwezo ili uweze kurudisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nini? Na nzige. Wewe mwenyewe hutaweza. Anasema nitakurudishia. Sema amina ubariki.
Amen.
Sema amina na utabariki.
Amina.
Kwa maana yake wewe huwezi, yeye ndio atarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nini? Na nzige. Kwa maana yake nini? Inatakiwa umtafute Mungu kwa bidii maadamu anapatikana. Bwana Yesu asaidie sana. Endelea pale.
Na parare na madumadu na tunutu Jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
na parare na madumadu na tunutu. Jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Mstari wa 26 na wa mwisho.
Ndio.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba.
Na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu.
Na sio mle tu na kusanza na kwenda na kulihimili jina la Bwana Mungu wetu,
aliyewatendea mambo ya ajabu,
aliyewatendea mambo ya ajabu,
na watu wangu hawatatayari kamwe.
Na watu wangu hawatatayari kamwe.
Amen.
Leo Mungu atakutendea mambo ya ajabu. Leo Mungu atakutendea mambo ya ajabu.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize vizuri hapo, ninaomba uniangalie. Angalia maandiko yanasema, nami nitawarudishia. Neno rudisha maana yake hicho kitu kirejeshwe kwenye sehemu yake ya awali.
Amina.
Mungu anaposema nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na barare na tunutu. Madumadu ni mtoto wa nzige, kumbuka hilo. Tunutu ni mtoto wa panzi, kumbuka ile, usije ukasahau neno hilo. Sema amina na utabarikiwa. Sasa Mungu anasema anakuzidishia, manake mwanzo vilikuwa kwako. Anaposema nitakurudishia, manake mwanzo vilikuwa kwako. Anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige, manake kuna fursa za kiuchumi zilikujaga kwako zikapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna milango ilikuja ya kazi au kazini kwako, uende kwenye kozi uweze kupanda renki, hiyo kozi ikapotea au hiyo fursa zikapotea. Umeenda kozi haujapanda renki, wanapanda wengine ingawaje wewe umeenda kozi.
Au hiyo fursa umenyimwa. Umepanda daraja, unatakiwa uongezewe mshahara, haujaongezewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yesu anasema atarudisha. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Pengine wewe ni mfanyabiashara, kuna milango ya fursa Mungu alifungua kwa ajili yako, lakini unaona imefungwa. Kuna watu wengi sana wako hapa leo, kuna fursa zimekuja kwao na hazijatimia, au kuna fursa zilikuja mara ya kwanza, zikaja mara ya pili, zikaja mara ya tatu, ghafla tu uchumi umesimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo tunaomba Mungu aachilie nguvu zake za kurudisha hizo fursa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa. Ndio, angalia mwanzo ulikuwaje na sasa ukoje. Ile nguvu ya kujituma iko wapi? Ile nguvu ya kujibidisha iko wapi? Inaweza ikawa unayo mpaka majira haya, lakini haupati kama ulivyokuwa unapata mwanzo. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini hausogei kama ulivyokuwa unasogea mwanzo, na umekata tamaa, na bahati mbaya sana hiyo hali imekushika na umeona ni ya kwako na imekufanya uanze kuizoea hiyo hali. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo leo nakataa hiyo hali, sio ya kwangu kabisa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo ugonjwa leo ukiingia ukiwa kazini leo ukutoke. Ukiwa kwenye biashara leo ukutoke. Ukiwa kwenye kazi yako leo ukutoke. Yesu arejeshe nguvu mpya ya kujituma. Bwana Yesu asaidie sana. Leo ukimwamini Mungu kuna nguvu itaingia ndani yako. Wewe ni mama, utajiona kama ni binti ambaye unataka kuanza biashara. Utakuwa na kasi isiyokuwa na ya kawaida. Utakuwa na nguvu isiyokuwa na ya kawaida. Sema amina, ubarikiwe. Sema bado ninaishi na nitaendelea kuishi na nitaenda kuyasimulia matendo makuu ya Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo Yesu akupe nguvu ya kufanya kazi. Leo Yesu nguvu akupe ya kuendelea. Leo Yesu arejeshe nguvu yako iliyozoofishwa na matatizo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ninaongea na watu ambao Yesu amewakusudia kuwazalisha upya, kuwazaa upya kiroho, kuwazaa upya kimwili. Hawa watu watapata nguvu kwa sababu wana kusudi la Mungu ndani yao. Hawajamaliza kusudi la Mungu hapa duniani. Kuna mahali inatakiwa wafike, kuna level inatakiwa wakae, kuna level inatakiwa waende, lakini kuna mahali nguvu zimewapungua. Leo Yesu atakupa upako wa kurejesha fursa yako ya uchumi iliyopotea kwa damu ya Yesu aliye hai. Utakaa kwenye biashara na utakuwa na kiu isiyokuwa ya kawaida ya kuperform ndani ya biashara yako. Wanagoma kusema amina wale watu. Na ndio maana akasema malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Usiku na nini na mchana. Kuna fursa zimekuja kwako na hazijatimia. Leo zinaenda kutimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina na utabarikiwa. Na hapa ninashuhudiwa kuna watu ambao tuko nao hapa na tunaongea nao masaa haya. Kuna fursa ziko kwao na bado hazijawafikia. Leo Yesu akakupe nguvu, hii wiki hizo fursa zitokee kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii wiki hizo fursa zije kwa jina la Yesu aliye hai. Hii wiki hizo fursa zisunguke kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii wiki hizo fursa zikutokee kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa hapa? Nisikilize mtu wa Mungu, huku duniani usiwahi kujitegemea. Huku duniani Mungu ndio mwenye kila kitu. Funguo zako za mafanikio amezishika Mungu. Funguo zako za baraka zipo mikononi mwa Bwana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na maana baada ya Yesu kufa alishuka kuzimu, na kazi ya kwenda kuzimu ni kumpokonya nani? Adui funguo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jiulize, hizo funguo ni za nini? Funguo hizo ni za kufungua malango. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Hayo malango yatafunguka usiku na mchana. Kwa hiyo leo utapokea fursa ambayo utapata nguvu ya kufungua malango yako ya uchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema, kuanzia leo malango yangu ya uchumi yako wazi daima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Inaweza kawa uko hapa, lakini kuna adui kwenye biashara amefunga malango yako ya uchumi. Una adui kwenye kazi yako amefunga malango yako ya uchumi. Una adui ndani ya familia amekamata uchumi wa familia. Una adui ndani ya ukoo amekamata uchumi wa ukoo. Sema amina na ubarikiwe. Leo Yesu amekuteua wewe madhabahuni hapa. Utaelekea kwenye kazi yako na malango yako yatakuwa wazi daima. Yule adui wa ofisi hata kuangalia mara tatu, hata kutazama mara tatu, kwa kuwa sio wewe unayeenda, bali ni Roho wa Bwana amekupa fursa ndani yako. Utasimama katika kazi yako na baraka zitakufuata. Utasimama katika nyumba yako na baraka zitakufuata. Utasimama katika biashara yako na fursa zitakuja. Leo pokea upako wa kupata nguvu ya kurejesha fursa yako ya uchumi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Natabiri jioni ya leo, mchana wa leo, alfajiri ya leo, ndani ya hii wiki, malango yako yawe wazi daima. Malango ya biashara yawe wazi, malango ya kazi yawe wazi, malango ya kilimo yawe wazi, malango ya kampuni yawe wazi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa hapa? Chukua hili neno ukaishi nalo leo. Kuna Mungu ambaye hujawahi kumuona, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakutokea waziwazi. Atakutokea waziwazi. Kinachotakiwa useme na Mungu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Pengine wewe ni mfanyabiashara, kuna milango ya fursa Mungu alifungua kwa ajili yako, lakini unaona kabisa hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya jambo. Yale mafanikio ya kiuchumi Mungu akurudishie tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Yale mafanikio ya kiuchumi Mungu akurejeshee tena kwa jina la Yesu aliye hai. Yale mafanikio ya kiuchumi ambayo ulikuwa nayo Mungu akupe tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, utabarikiwa. Ukumbuke nimewahi kusema ya kwamba hautaweza kurejesha wewe, ila Mungu atakupa hiyo nguvu ya kurejesha. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo leo Mungu akupe huo upako uweze kurejesha tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu arudishe ile kiu ambayo ulianza nayo mwanzo na ukajenga na ile nyumba na ikaishia pale. Sasa leo irudi tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo urejeshewe tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Uanze kwa spidi nyingine tena na uongeze tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nguvu imetolewa na umeishia kwenye lenta. Kuna nguvu imetolewa na umeishia pale pale ambapo umeishia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yale mafanikio ya kiuchumi Mungu akurudishie tena. Hata kama kuna mahali uliteleza ukafanya dhambi, tubu leo, Mungu ni rehema. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo narejesha malango yangu ya uchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema nitakurejeshea. Ndio, Mungu akurejeshee nguvu. Mwanzo unaona ulikuwa una nguvu ya kupanga plani nzuri na unapanga zinaenda. Ila kuna roho imekukatisha tamaa. Kuna roho imekufunga, kila unapoanzisha wanakuzuia na unakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unapoanzisha kuna mambo yanatokea, unajikuta umesimama pale pale.
Kila unapoanzisha unajikuta unaenda unasogea kidogo, unafeli tena. Umekuwa failure mpaka umepata na pressure. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza, sio kwamba Mungu ajibu. Inaweza ikawa kuna mahali ulianza wewe, inaweza ikawa kuna mahali umeenda wewe, lakini neno la Mungu anasema nitakurejeshea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo tamani Mungu arejeshe ndio uanze kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani leo Mungu akupe nguvu ndio uanze tena. Kwa sababu mwanzo ulienda na nguvu ile ile ambayo ulifeli. Ulienda na wazo ile lile ambalo ulifeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo Mungu awekeze kitu ndani yako, na ukipokee kwa imani, na ukitoka hapa amini ya kwamba leo mimi ni wa tofauti katika ulimwengu wa kiroho. Mimi sio wa kawaida katika ulimwengu wa kiroho. Sikiliza, unaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza kugeuza hali ya hewa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo napokea nguvu ya tofauti ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hii nguvu itasababisha mambo makubwa. Utatoka nayo hapa, utaenda kuomba ajira na utapata ajira. Sema amina na utabarikiwa. Utatoka nayo, itakaa ndani yako. Kuna mahali utaenda kukaa kwenye biashara na utafanya biashara. Kuna wakati unaenda kukaa kwenye biashara na ufanye biashara, sio kwa sababu Mungu hayuko upande wako, ni kwa sababu kuna kitu ambacho umekibeba tofauti ambacho hakiendani na nguvu za Mungu. Umewekezewa vitu vya tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna kitu ambacho adui amekiwekeza ndani yako kinachosababisha wewe uwe wa kukosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu anasema nitakurudishia. Bwana Yesu atusaidie sana. Miaka yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo narejeshewa na Bwana. Sintarejesha mwenyewe, bali narejeshewa na Bwana miaka yangu iliyoliwa na madumadu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hivi unaelewa maana ya kurejeshewa na Bwana? Anaporejesha rejeshi kawaida. Anaporejesha rejeshi kawaida. Arejeshi kawaida. Anarejesha unapata na amani unapata. Anarejesha una furaha na unaongezeka. Unarejesha na ulinzi anakupa kwa damu ya Yesu aliye hai. Anarejesha na afya unakuwa nayo. Anarejesha na kibali unakuwa nacho. Tamani Mungu arejeshe yeye. Anasema, tumesoma Isaya pale 55. Anasema akili zangu ni zaidi ya akili yenu, maneno yangu ni zaidi ya neno yenu. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usiwahi kwenda mwenyewe katika jambo lolote ambalo limewahi kuwa gumu mara ya kwanza na mara ya pili na ya tatu. Tafuta uwepo wa Mungu, tafuta nguvu ya msaada. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo leo sipigani mwenyewe, Yesu yuko upande wangu. Kuna watu malango yao hapa yatakuwa wazi. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Aliyezifanya mbingu na nini na nchi. Bwana Yesu atusaidie. Leo kuna watu wanaenda kusaidiwa hapa. Sema, e Bwana Yesu, naomba ikikupendeza siku ya leo unirejeshe nguvu ya uchumi iliyopotea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, naomba leo ikikupendeza unirejeshe nguvu zako za kurejesha nyota yangu ya uchumi iliyopotea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba leo ikikupendeza unirejeshe wateja wa muhimu waliopotea kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ikikupendeza unirejeshe fursa ya kazi, Fursa za tenda zilizopotea kwenye uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba ikikupendeza, ninaomba urejeshe vyote vilivyomezwa kwenye uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina kubwa kabisa. Mungu atusaidie. Kila jambo unalotaka kulifanya katika maisha yako, omba Mungu akutangulie. Bwana Yesu asaidie sana. Unapoona unafeli kwenye maisha yako, mtafute Mungu kwa bidii. Rudi kwa Mungu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hawezi kuporomosha mtu. Mungu hawezi kumpokonya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kuna vitu unaweza ukavifanya ukamwacha Mungu, na ile neema ya Mungu ikakuondoka, na ile neema ya Mungu ikapotea, na ile neema ya Mungu ikawa mbali na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ule ulinzi wa Mungu ukaondoka ndani yako. Hilo ulielewe. Kwa hiyo unaposimama katika misingi ya kujitafutia riziki, hakikisha unatenda mema katika riziki ambazo unazitafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unasimama na Mungu vizuri katika utaratibu wako wa kazi. Nisikilize, leo unapokea upako wa kuinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Yaani mahali ambapo uchumi wako umeshuka, mahali ambapo ratiba zako za kiuchumi zimeshuka, iwe kwenye kilimo, iwe kwenye ufugaji, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ajira ulioajiriwa au kujiajiri, iwe kwenye ujasiriamali, yani engo yoyote ya kiuchumi iliyokwama au umeshuka, leo tunamwomba Mungu nguvu zake na uwepo wake wa kuinuliwa kiuchumi. Ombea hata ndugu zako leo, kuna uchumi wa mtu unaenda kufunguka hapa. Kuna uchumi wa mtu unaenda kukubalika hapa. Kuna uchumi wa mtu unaenda kuinuka hapa. Kuna uchumi wa mtu unaenda kupata kibali hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo utapata upako usiokuwa wa kawaida wa kurejesha. Nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa na tunutu na madumadu na parade. Hao wote ni wadudu waharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Siku yoyote ile na saa yoyote ile na muda wowote ule, usitangulie wewe ukamwacha Mungu nyuma. Mtangulize Mungu. Watu wanaishi chini ya mpango wa Mungu, nje ya kile kitu ambacho Mungu aliwakumbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu hata leo hii wako hapa hawajaelewa Mungu aliwahi kuwaumbia nini katika ulimwengu huu. Wapo hapa duniani, wapo hapo tu, ni kama wazurulaji ndani ya dunia. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Hawajielewi kwenye familia wakiwa na familia, hawajielewi wakiwa kwenye biashara wakiwa na biashara, hawajielewi wakiwa kazini wakiwa na kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu fulani zinawaendesha na kuwapeleka katika milango ya nguvu za giza. Bwana Yesu asaidie. Sasa Mungu anaposema malango yako yatafunguliwa, uelewe kuna mahali amefungwa. Uelewe kuna mahali amefungwa. Uelewe kuna mahali amefungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hiyo uelewe na uwezi kushindana na neno la Mungu. Elewa kabisa hawa watu wanaofunga milango ya watu wapo. Na ndio maana anasema nitafungua malango yenu, yatakuwa wazi daima usiku na mchana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaweza kanielewa. Sasa kuna mahali wewe unaenda na nguvu zako. Kuna mahali wewe unaenda na uelewa wako. Mungu hahitaji hivyo. Katika kazi ambayo unafanya kazi, Mungu anataka ufanye na nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika mahali unaposimama, Mungu anataka usimame na nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika mahali unapoongea, Mungu anataka uongee nguvu zake zikiwa ndani yako. Kuna mahali unawaza, Mungu anataka wakati unawaza uwaze ukiwa na nguvu zake ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Anataka unapofanya kazi ufanye kazi na nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Jifunze kumkaribisha Mungu katika kazi ya mikono yako. Jifunze kumkaribisha Mungu katika biashara yako. Jifunze kumkaribisha Mungu katika kiti chako cha ofisi. Jifunze kumkaribisha Mungu katika hatua zako za kila siku. Na ndio maana anasema ataziongoza hatua za miguu yako. Akishaziongoza hatua za miguu yako, utaelekea mahali pazuri, utaelekea mahali pa baraka, utaelekea mahali pa mafanikio, utaelekea mahali pa kushinda, utaelekea mahali pa kuweza, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ataziimarisha hatua zako katika mwamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Akishaziweka hatua zako katika mwamba, ndio neno la Mungu linatembea na linashuka kama mvua kwako. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa la Bwana, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la nani? La Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema malango yangu yatakuwa wazi daima. Sema malango yangu yatakuwa wazi daima, usiku na mchana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo kuna ugonjwa unapona. Leo kuna ugonjwa wa kuzimu unakuachia na utapata afya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nikueleze mtu wa Mungu, bali tunapofeli huwa tunaendaga sisi kabla ya kumtanguliza Mungu, na tunaenda na mawazo yetu kabla ya kumshirikisha Mungu, na tunaenda na nguvu zetu ili tuweze kufanikiwa. Tunaenda na nguvu zetu ili tuweze kuona matokeo. Tunaenda na nguvu zetu ili tuweze kupata utajiri. Tunaenda na nguvu zetu ili tuweze kutawala. Nguvu yako haitakuwa saidia. Tunapambana huku duniani. Kuna vita, kuna vita za kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipokuwa na nguvu ya Mungu, hiyo vita ya kiroho itafunga milango yako, itakuzuia. Kuna mahali utaenda na nguvu zako, lakini hutasogelea ile hatima, hutaifikia ile hatima. Kuna mahali utakuwa na wazo lako, lakini wazo litaishia kwenye watu ambao ni wanyang'anyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Watalichukua wazo wako na watalifanyia kazi, na wewe utabaki vile vile. Sema amina na ubariki. Lakini katika yote haya inatakiwa tuwe na nguvu za Mungu. Ameweka wazi kwenye Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma kitabu cha Kumbukumbu cha Torati ile sura ya 8. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma pale kuanzia mstari ule wa 11 mpaka wa 18. Tusome pale.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jihadari usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Unasikia? Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Hicho ni kitu ambacho inatakiwa ukielewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Usiwahi kumsahau Mungu katika taratibu zako za kila siku. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hakikisha hilo jambo ameliweka wazi kwenye neno lako. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Endelea pale.
Kwa kutozishika amri zake,
kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake Ninazokuamuru leo.
na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12.
Ndio.
Angalia, utakapokuwa umekula,
angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri Kuna watu wamekula, kuna watu wameshiba, kuna watu wamejenga nyumba nzuri, na kuna watu wamestarehe na wakamsahau Mungu katika hizo hatua, na leo hii hawana chochote tena.
na kushiba, na kujenga nyumba nzuri, na kukaa ndani yake.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Katika maisha yako unapoona unabarikiwa au unafunguliwa, inatakiwa uongeze juhudi za kumkimbilia Mungu zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Inatakiwa uongeze juhudi za kujilinda zaidi, kuhakikisha unafuata sheria ya Mungu, kuhakikisha Kile unachokifanya, Bwana Yesu asaidie sana, kinaendana na taratibu za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Usisahau sheria ya Mungu unapokuwa kwenye nafasi nzuri pale kazini na ukaiacha na ukaanza kunyanyasa wenzako. Bwana Yesu asaidie sana. Usisahau Mungu anapokuinua ukajisahau na kumsahau Mungu na ukatoka kwenye taratibu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hakikisha Mungu anapokuinua kwa wingi sana na wewe unamsogelea kwa karibu sana, kwa sababu safari za huku duniani ni vita. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kila mtu anayeona kile unachokifanya akakifurahia. Sio kila mtu anayeona uko pale ofisini akakufurahia. Sio kila mtu unayemuona kwenye ile biashara unayofanya anakufurahia. Wapo ambao utawajua ni wachache ambao hawakufurahii, lakini ndani umefichwa, wapo wengi sana ambao hawakufurahii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa umekula na kushiba, Bwana Yesu asaidie sana, na kujenga nyumba nzuri, Bwana Yesu asaidie sana, usiwahi kumsahau Mungu, usiwahi kulegea. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Hapo ambapo uko na kazi yako vizuri, ongeza juhudi za kumkaribisha Mungu kuanzia leo. Usiwahi kuwa hivi hivi, usiwahi kusimama hivi hivi, usiwahi kuona hivi hivi, malango yako yatakamatwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale. Ndio.
Mstari wa 13.
Ndio.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
Makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
fedha na dhahabu itakapoongezeka,
na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka,
na kila kitu ulichokuwa nacho kitakapoongezeka.
Mstari wa 14.
Ndio.
Basi hapo moyo wako usiinuke,
Basi hapo moyo wako usiinuke,
ukamsahau Bwana Mungu wako.
Hapo hapo utaendelea.
Amen.
Hapo moyo wako usiinuke ukamsahau nani?
Bwana Mungu wako.
Hapo ndipo kwenye shida. Kuna watu wakifikia hiyo level ndio unaanza kuona tabia zao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wakifikia hiyo level ndio unaona sauti zao zikoje. Kuna watu wakifikia hiyo level hata hali yao ya kutembea inabadilika. Kuna watu wakifikia hiyo level wanawadharau na wengine kabisa. Kuna watu wakifikia hiyo level wanaona kama ni wao, hakunaga Mungu huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna level ukifikia ya namna hiyo, mtu wa Mungu, ndio inatakiwa uzidishe unyenyekevu kuliko ule ambao ulikuwa nao mwanzo. Uzidishe unyenyekevu kuliko ile sehemu yako ya kwanza ya kuajiriwa. Uzidishe unyenyekevu kuliko ile mara ya kwanza ulipopata eneo la kazi ya mikono yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, kuna level umefikia hata kwenye karama na kipawa chako hauwezi kufanya tena kama mwanzo. Bwana Yesu asaidie sana. Uelewe siku zako zinahesabika. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna level umefikia na umesahau kwamba hapo ulipofikishwa sio nguvu zako, ni Mungu amekufikisha pale. Sasa kuna watu wanafikia level hiyo wanasahau, wanaona ni wao wamejiweka pale. Na wapo wanaposahau tu kwa namna hiyo wanamsahau Mungu, na Mungu nguvu zake zinaondoka na shetani anakuja kuchukua nafasi pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unaanza sasa kuona anakuoperate, anakuendesha. Sasa pale ndio unapotoka katika hali ya kuisamini fedha, na unaiona fedha kwako ni ya kawaida, na unaona eneo la kazi ni ya kawaida, na unaona eneo la biashara ni kawaida, na ile matunzo ambayo ulikuwa unatunza fedha yako vizuri inakuwa haipo tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa unaendeshwa na fedha badala ya kuendeshwa wewe uiendeshe fedha. Sema amina, ubarikiwe. Na hapo ndipo shetani anapoingilia maisha yako. Ulikuwa sio mtu wa anasa, unaweza kuwa mtu wa anasa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani anaanza kufanya kazi ndani yake. Na tunaelewa Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, yeye anapenda anasa zaidi, ndio nguvu yake kule iliko. Bwana Yesu asaidie sana. Roho ya giza hainaga utakatifu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sasa leo kuna kitu Mungu anataka kiweke ndani yako. Kuna kitu Mungu anataka kirudishe ndani yako. Lakini anasema hichi kitu ambapo utaanza kuona baada ya ibada ya leo, ukaanza kujenga, ukaanza kuendelea, ukaanza kufuga na kuona matokeo, ukaanza kuona nuru. Anasema usimsahau Mungu wako. Usisahau sheria ya Mungu. Kuna mtu ananielewa leo hii? Kuna watu hapa ukiwaangalia ni unawaona walivyo. Hawa watu ukitaka wajue hapa walivyo ni namna wameanza kufanikiwa. Kuna tabia ndio zitaanza kuonekana pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Fedha zimeanza kuingia ndio utamjua mtu yukoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Ameanza kuona matokeo ndio utaelewa yukoje. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tamani wakati unaanza kuona matokeo uendelee kuwa na nguvu ya Mungu uliyokuwa nayo. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Kuna watu ambao tuko nao hapa majira haya wamejishusha wao wenyewe, wamejifunga wao wenyewe. Baada ya kuona matokeo wakamwacha Mungu na wakaacha na wakasahau sheria ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Na hata leo kuna watu wanaweza wakainuliwa, lakini muda wa Mungu ukifika watasema wako busy. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hawatakumbuka kule Mungu ambako amewatoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usiwahi huku duniani kwenda wewe utamsahau Mungu na utaondolewa kwenye nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uelewe nafasi ambayo uko nayo, unaweza ukajiondoa wewe mwenyewe kwa majivuno, kwa kijicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa husda. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo Mungu anapokupa matokeo, hakikisha tabia yako haibadiliki. Usibishe. Mwana mpotevu alipoomba mali kwa baba yake, baada ya kupewa mali aliweuka ufahamu na tabia yake ikabadilika ghafla. Maandiko yanasema akaingia mjini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Akaingia mjini, akatoka kwenye anga la baba yake ambao walikuwa wanalelewa vizuri na nguvu ya baba yake, na anga la baba lilikuwa linamlinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini alipotaka kwenda tofauti, kuna wingu likatoka. Sema amina, ubarikiwe sana. Akadai urithi kwa nguvu, akapewa. Sema amina, ubarikiwe. Baada ya kupewa tayari rohoni akabadilika. Ufahamu alivyokuwa anawaza akabadilika. Nguo alizokuwa anavaa zikabadilika. Sema amina, ubarikiwe. Malango ya mji yakafunguka, akaingia mjini. Bwana Yesu atusaidie sana. Akakutana na nguvu ya giza ikakamata mjini, akapiga ufahamu wake, akapiga fikra zake. Kwa hiyo hata mazao na biashara na mali ambazo alizipata hakuwahi kufikiria kuziendeleza, hakuwahi kufikiria kuziongeza. Akageuka kwenye fikra potofu, akafunguliwa macho ya kiroho ya giza. Badala ya kuona fursa akaanza kuona starehe za gizani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Badala ya kuona makao mazuri akaanza kuona makao ya kwenda kwenye madisco. Sema amina, ubarikiwe sana. Badala ya kuona mke mzuri wa kuoa, macho ya giza yakafunguka, akaanza kuona makahaba. Bwana Yesu asaidie sana. Saa ilipofika milango ikafungwa yote na shetani akamgeuka. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kilichomsaidia, fikra zilimrudi, akasema ninayo baba yangu, kwa baba yangu kuna kila kitu, bora niende kwa baba yangu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Akaamua kwenda kwa baba yake, akakuta milango ya baba yake iko wazi. Na wewe leo milango ya Yesu Kristo iko wazi. Haijalishi umekosea wapi, iko wazi. Iko wazi kwako. Haijalishi umekuwa na dhambi ya namna gani, iko wazi kwako.
Sema amina na utabarikiwa. Hata dhambi yako ingekuwa nyekundu kama bendera, ataisafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Sema amina na utabarikiwa. Ili mradi tu uamue kweli leo, ninataka Mungu malango yangu anifungue. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Mwana mpotevu aliingia nyumbani kwa baba yake na akapata makao. Na sio hivyo tu, wakamfanyia na karamu. Bwana Yesu asaidie sana. Mbinguni kuna sherehe kubwa sana, mtu mmoja kuokoka hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, hapo ulipo unachelewa. Hapo ulipo unachelewa. Hebu leo zinduka. Zinduka ndani ya moyo wako. Mpe Mungu nafasi kubwa ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hapa inatakiwa wamrudie Mungu vizuri na wasione njia za Mungu zimefunguka katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe sana. Sema leo leo nakataa kila roho yoyote inayonishikia nikiwa porini kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo ninarudi nyumbani kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Kwa hiyo amua kisawasawa leo, hakika Mungu utamuona kwenye shughuli zako. Amua kisawasawa leo, hakika Yesu utamuona kwenye ratiba zako za uchumi. Hakuna kitu ambacho ni kizuri huku duniani kama ukimtumikia Mungu alafu uko kazini. Kama ukimtumikia Mungu alafu umekaa kwenye biashara yako. Kama ukimtumikia Mungu alafu unalima bustani yako. Kama uko na nguvu ya Mungu alafu unaendesha maisha yako, una mahali pa kuingiza kipato, kile kipato lazima kikue. Kile kipato lazima kiongezeke. Kile kipato lazima kione mwanga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabariki. Kwa nini? Kwa sababu unafanya ile kazi na ndani yako umemkaribisha Mungu. Unafata torati ya Mungu. Unafata hatua za Mungu. Unafata ratiba za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kukicha kabla hujatoka unamwita Mungu kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yesu yupo na anatenda kazi ndani ya watu wake. Anachotaka usiende nje ya agizo lake. Mungu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sasa hapo ulipo, angalia ndani ya moyo wako. Ni nini unataka Mungu akufanyie leo? Alafu angalia jinsi Mungu anataka kufanyia, angalia na tabia yako vinahusiana na Mungu vizuri leo ili akutendee hicho unachokitaka. Kama unaona uhusiano wako na Mungu haupo sawa sawa leo, rarua hayo maradhi, toa hiyo boriti ndani yako, vuruga hiyo boriti ndani yako, itoe kabisa. Alafu useme leo Mungu nimeamua niwe upande wako. Na unaposema tu namna hiyo, kuna roho itashuka ndani yako, na Mungu ndiye atakufanikisha, na Mungu ndiye atakuinua, na Mungu ndiye atasimama upande wako, na Mungu ndiye atakuongoza hatua zako, na Mungu ndiye atakusimamia, na Mungu ndiye atakuwa kiongozi wako, na Mungu ndiye atakuwa taraja lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asikwambie mtu hakuna injili ya zamani wala mpya. Injili ni ile ile ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asaidie sana. Pokea injili ya ondoleo la dhambi ndani yako ili uweze kubarikiwa na uweze kuongeza miaka mingi na heri duniani, na uishi duniani kwa kusudi la Mungu, usiishi duniani kwa kusudi lako. Haya mambo ya duniani yana wakati wake, lakini tunaotakiwa tuwe na uzima wa milele katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Itakusaidia nini vitu vyote vya ulimwengu ukavipata na bado mbinguni hauna nafasi? Kwa hiyo ina maana inatakiwa umpe Mungu nafasi vizuri, ndio utaweza kufaidi vilivyopo katika ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo napokea uamsho mpya kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninatamani wa mama fulani hapa wapokee uamsho wa kiroho ndani yao. Ninatamani mabinti hapa wapokee uamsho wa kiroho ndani yao. Vijana pokea uamsho wa kiroho. Na mama pokea uamsho wa kiroho. Pokea uamsho wa kiroho ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai.
Sema amina, ubarikiwe. Kanisa la Mungu linatakiwa liwe na uamsho. Turudi kwenye uamsho. Ukikaa kanisani ndani yako, yani utamani kuwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vitu viwake ndani yako. Utamani kumtumikia Mungu, utamani kumwimbia Mungu, utamani kufanya jambo la Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Uwe na kiu ya kufunga katika roho na kweli. Uwe na kiu ya kukimbia zinaa. Uwe na kiu ya kukimbia dhambi. Uwe na kiu ya kukimbia starehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uwe na kiu ya kuyakataa mambo ambayo yanamfanya Mungu aweze question mark ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nageuza hali yoyote iliyonikamata kwenye moyo wangu kuacha Bwana, na igeuza hiyo hali iniachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hebu pokea uamsho wa kiroho ndani yako. Pokea uamsho wa kiroho ndani yako. Pokea uamsho wa kiroho ndani yako. Pokea uamsho wa kiroho kama siku ya Pentekoste. Roho wa Mungu amiminike ndani ya kanisa lake. Vijana na mabinti wapokee roho. Wawe na mwamko wa kugeuza kanisa la Mungu liwe kanisa la mfano. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nakataa kila roho yoyote inayonifunga nisione matokeo. Amen. Tunashindwa kuona matokeo ya kweli sababu kuna mahali tumefungwa, kuna mahali tumefungwa, kuna mahali tumekandamizwa. Wengine tumekandamizwa na dhambi zetu, hatuoni matokeo. Unataka Mungu akufanikishe lakini una roho ya kuchukia. Unataka Mungu akuinue lakini una roho za visasi. Unataka Mungu akuinue lakini una roho za malipizi. Unataka Mungu akuinue lakini roho ya uzinzi imekukamata. Unataka Mungu akuinue lakini kuna mambo ambayo hutaki kuyaacha. Leo yaache, Yesu aingie kwako. Leo yaache, Yesu amiliki kwako. Leo yaache, milango ifunguke kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ndio. Mungu akusaidie. Mungu akupe nguvu. Usiwahi kumwazia mwenzako vibaya. Usiwahi kutamani mwenzako adondoke wakati wewe hutaki kudondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Ndio, endelea pale.
Basi hapo moyo wako usiinuke,
Hapo moyo wako usiinuke
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usimsahau aliyekutoa nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Ndio.
Mstari wa 15. Aliyekuongoza katika jangwa
Aliyekuongoza akiwa kwenye jangwa,
lile kubwa lenye kitisho,
jangwa kubwa lenye kitisho. Umepita, umezaraulika, umetemewa mate, umetengwa, umepewa roho ya kukataliwa. Usisahau wakati Mungu anakuinua.
lenye nyoka za moto na nge,
Lenye nyoka na za moto na nge,
nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
nchi ya kiu isiyokuwa na maji.
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Alikutolea maji katika mwamba mgumu.
Mstari wa 16.
Ndio.
Aliyekulisha jangwani kwa mana,
Amekulisha jangwani kwa mana.
wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio. Ndio. Apande kukujaribu.
Mstari wa 17.
Ndio.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Unaona, anasema usiseme nguvu zangu na uweza wangu ndio umenipatia huo utajiri. Usiwahi kusema nguvu zangu ndio zimeniwezesha mimi kufika hapa. Usiwahi kusema nguvu zangu ndio zimeniwezesha mimi kufanya hichi. Usiwahi kusema nguvu zangu ndio zimenisababisha mimi niwe hivi. Usiwahi kusema hicho kitu. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Sema amina, ubarikiwe sana. Usiwahi kuchukua nafasi ya Mungu huku duniani. Endelea pale.
Mstari wa 18 na wa mwisho.
Sikiliza sasa hapo.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
kwa maana huyu Bwana Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake
Sio tu akupe, na ili alifanye imara agano lake
alilowapa baba zako, kama hivi leo.
alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Amen.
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 Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Unasikia? Nisikilize. Neno la Mungu linasema utakapokuwa umekula na kushiba au umerizika, anasema na kujenga nyumba, nyumba nzuri, hajasema kubwa, hajasema ndogo. Neno la Mungu linasema utakapojenga nyumba nzuri, sijui unanielewa eh? Anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Kama kondoo wanaongezeka, mbuzi watashindaje kuongezeka? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Maandiko hayajasema paka wala mbwa. Ukifuga paka na mbwa, huo ni ujasiri wako tu, lakini ni wanyama ambao hawapo kwenye ahadi ya Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Lakini ukifuga ni kwa hiari yako tu na kipenda roho chako, au kwa sababu kuna panya nyumbani kwako, au kwa sababu mbwa kwa ajili ya ulinzi. Lakini maandiko yanasema na ng'ombe wako na kondoo wako watakapoongezeka, hasemi wakiongezeka waugue. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Asemi wakiongezeka waugue, hapana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wanafuga ng'ombe mpaka anatamani ampeleke hospitali atundukiwe drip. Bwana Yesu atusaidie sana. Madawa na dawa na sindano. Kwa nini? Wanyama wako wanashambuliwa na magonjwa mara kwa mara, hawaongezeki kila siku, unakuwa ni mtu wa kurudi nyuma tu. Sema leo leo hapa, sema leo hapa, wanyama wangu hawatashambuliwa na magonjwa tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu wanaachiliwa leo. Amen. Ndio, nisikilize. Maandiko yanasema utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri. Kuna watu wanajenga nyumba haiendelei. Kuna watu wanajenga nyumba wanashindwa kuingia ndani yake. Wako hapa. Msema leo leo hapa najenga nyumba na itaendelea, najenga nyumba na nitaingia ndani ya nyumba kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema chochote ambacho kimeacha mashambulizi kwenye nyumba nayojenga leo natoa pale kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nitaingia kwenye mji ambao ninauandaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pe Yesu mikono yako nyingi. Bado sijaona makofi kwa Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa leo roho ya kuzuiliwa kwenye uchumi wangu. Amen. Kuna watu watajenga nyumba hapa kirahisi. Kuna watu wataingia kwenye nyumba zao ambao walishindwa kuingia kwa jina la Yesu aliye hai. Sawa si sawa? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo utaingia ndani ya nyumba yako. Sema amina ubarikiwe sana. Yaani kuna watu wanajenga nyumba na hawaingii, wanakufa kabisa, hawajaingia kwa sababu ya mambo ya kishirikina na nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema na fedha yako itakapoongezeka, sio itakapopungua, anasema itakapoongezeka. Kwa nini ipungue? Anasema na fedha yako itakapoongezeka, sio itakaposhuka. Kuna vyanzo tofauti tofauti hapa Mungu anavitaja vya kiuchumi. Anasema vitakapoongezeka, vitakapofunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Anasema katika neno lake usiwe na kiburi, maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata nini? Utajiri. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kama Mungu kuna mahali unaona matokeo, usiwahi kusema ni nguvu zako. Ukishaanza kusema ni mimi, huwa Mungu anajiondoa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anaweza kanielewa. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia nini, mtu wa Mungu? Kile ambacho Uko nacho, sema Mungu ndio ameniweka kwenye hii nafasi. Sema Mungu ndio amenitaka niwe hapa leo. Sema Mungu ndio ametaka nifanye hichi leo. Sema amina, ubarikiwe. Hata ni kwenye kazi, sema Mungu wewe ndio umetaka niwe kwenye hii kazi leo. Hakika vita hutaiona, na hata wakipiga vita hawatakupigana vita na wewe. Sijui unaweza ukanielewa. Mwambie Mungu, wewe ndio umetaka niwe hapa leo. Mungu ndio umetaka nifanye hichi, ni cha kwako ninakifanya. Bwana Yesu atusaidie. Sijui unaweza ukanielewa mtu. Kwa hiyo usiwahi kufanya jambo lolote ukasema ni wewe umefanya, ila ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako imekusaidia kufanya unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie. Sijui unanielewa vizuri. Mgeukie neighbor, mwambie pale Mungu anapokuinua, pale Mungu anapokubariki, usiwe na kiburi, maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Leo tunaenda kuomba nguvu ya kupewa utajiri. Kumbe zipo nguvu. Nisikilize, elewa hichi kitu. Kumbe zipo nguvu za kupata utajiri. Kumbe zipo nguvu za kupata utajiri. Zipo nguvu za kupata utajiri. Zipo. Maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hebu omba Mungu akupe nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Zipo nguvu za kupata nini? Utajiri. Zipo. Wewe mtu wa Mungu, hebu funguka leo uelewe kuna nguvu ya Mungu ya kukupa utajiri. Sasa leo usiombe tu nguvu ya kawaida ya Mungu ya kuishi. Muombe Mungu nguvu yake ya kukupa utajiri. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ndio, ukumbuke kuna watu ambao wanaenda kwa waganga wapewe nguvu za kupata utajiri. Wanaambiwa toa baba, toa mama ili upate nguvu ya kupata utajiri unaotaka. Si ndio eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hata tunaongea nao hapa hapa saa hii hapa hapa walienda kwa waganga wa kienyeji wapate nguvu ya kusimama pale kwenye biashara, ukapewa na ile irizi, si ndio eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo zipo nguvu za Mungu zinazokupa utajiri. Ni wewe hujataka kuziomba. Na toka umewahi kuzaliwa hujawahi kumwomba Mungu nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unaomba tu vitu vingine lakini uombi nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako niweze kwenda nazo kwenye mafanikio yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu unashangaza, malaika wanakushangaa, mbingu zinakushangaa, wenye uhai wanne wanakushangaa. Kwa nini unaenda kwa Kalimanzira kuomba nguvu ya kupata utajiri? Kumbe Mungu anazo nguvu za kuwapa watu utajiri. Sema hali yangu leo inabadilika. Sema hali yangu leo inabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu leo pokea nguvu za kukuinua. Pokea nguvu za kukufanya ambapo utakaa na utabarikiwa. Hii nguvu ya kupata utajiri itakusababisha Mungu akupeleke mahali utafanya biashara, wateja watatoka kaskazini, mashariki, magharibi, watakuja kama nyuki katika biashara yako, na pale pale utapata utajiri wa kiroho. Kuna mahali utafungua kampuni, kuna nguvu ya utajiri iko ndani yako ambayo Bwana amekupa. Watu watakuinukia kutoka mataifa mbalimbali na watakuja kwako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa kuwa ulimwomba Mungu na akakupa hiyo nguvu kabla ya kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo uelewe kumbe kuna nguvu ya Mungu ya kuwafanya watu wawe na utajiri wa kiroho na wa kimwili. Ipo hiyo nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, hapo ulipo umeamua tu kuishi maisha unayoishi hivyo. Wewe mwenyewe ndio umeamua uishi maisha unayoamua hivyo. Mungu hajakuamulia hayo maisha unayoishi. Ni wewe mwenyewe umeamua uishi hayo maisha unayoishi kwa sababu hujataka kumuomba Mungu nguvu zake za utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor mwambie zipo nguvu za Mungu za kutajirisha. Zipo nguvu za Mungu za kutajirisha. Leo upokee Roho Mtakatifu ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Unajua kuna mahali natakiwa tufikie. Watu tuache, tuombe vitu vya msingi mbele za Mungu. Unahitaji kupata mafanikio makubwa, muombe Mungu nguvu zake za kukuinua. Kuna mahali umefikia hapo ndio level ambao umeitaka. Sio Mungu ameitaka. Umefika hiyo level uliyofikia kwa sababu ndio nguvu zako zimetaka hivyo, na umeishia hapo na umerizika hapo. Kuna mtu ana miaka 50 hapa anasema imetosha, lakini mbingu zikifunguka zinaona kabisa huyu bado kuna vitu vikubwa sana anatakiwa avifanye hapa duniani. Sema amina, ubarikiwe sana. Ila kwa fikra zake na mawazo yake na mipango yake anaona tayari sasa ndio uzee umeshaingia. Lakini anashindwa kuelewa ya kwamba Mungu akasema hata wakati wa uzee wenu nitakuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakifikia age ya 50 ndio Mungu anataka aanze kuwainua kimafanikio zaidi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo niko tayari kupokea nguvu za Mungu zitakazonifanya kuwa na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ila ameweka onyo huko, simeelewa eh? Anakuambia utakapoongezeka, utakapoona matokeo, utakapoona ushindi, utakapoona milango ya baraka, usiwe na kiburi, maana utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sasa leo piga tabia ya asili kuachie. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu tuombe nguvu za Mungu ambazo zitakupa utajiri. Usiwahi kwenda kama wewe katika kila eneo. Sasa Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri, upako wa kuinuliwa kiuchumi. Unaweza kunielewa? Nisikilize, kuna kuchipuka tena kiuchumi au kuinuliwa upya kiuchumi. Ayubu anasemaje pale katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 mstari ule wa 7 na wa 9? Tusome pale.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 9. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwani yako matumaini ya mti,
Yapo matumaini ya mti,
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
wala machipukizi yake hayatakoma,
wala machipukizi yake hayatafanyaje?
Hayatakoma.
Hayatakoma.
Mstari wa 8.
Sema leo nachipuka tena. Sema yapo matumaini, leo nachipuka tena. Kuna mtu ananielewa hapa? Embu wewe weka matumaini leo. Weka matumaini ndani yako ya kwamba baada ya leo ninaenda kuinuka tena, ninaenda kubarikiwa tena, ninaenda kuona mwanga tena, ninaenda kuweza tena. Yapo hayo matumaini.
Yes.
Yapo.
Amen.
Yapo kabisa hayo matumaini.
Amen.
Baada ya mti kukatwa kuchipuka tena.
Amen.
Yapo hayo matumaini.
Amen.
Sijui unanielewa eh?
Amen.
Yapo hayo matumaini. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akuonyeshe hayo matumaini yako mbele yako. Yapo.
Amen.
Yapo matumaini. Ndio, endelea pale.
Mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Ijapokuwa mizizi yake inachakaa kwenye mchanga,
na shina lake kufa katika udongo.
Na shina lake kufa katika udongo.
Mstari wa 9 na wa mwisho.
Ndio.
Lakini kwa harufu ya maji,
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka
utachipuka, na kutoa matawi kama mche.
Kuna mtu naona anachipuka hapa leo.
Amen.
Kuna mtu naona anatoa matawi hapa leo.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Jana ulikuwa nacho, kesho utakipata tena.
Amen.
Ndio. Amini hivyo.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Sema ndani yangu ninayo matumaini ya kuchipuka tena.
Kuna mtu hapa hata kufa kabla hajazaa. Kuna mtu hapa hata kufa kabla hajawa na nyumba. Hata kufa kabla ya kutimiza kile ambacho alipanga kukitimiza. Leo mgeukie Mungu. Anasema yapo matumaini ya mtu kuchipuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Harufu tu ya maji, kuna hali itabadilika. Sasa hayo sio maji yenyewe, harufu tu ya maji. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari mtu wa Mungu? Leo Yesu aingie kwako. Leo Yesu achukue nafasi kwako. Leo Yesu akupe kibali kikubwa sana. Pokea matumaini ya kweli kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mti, utachipuka tena. Utachipuka tena. Utachipuka tena. Utachipuka tena. Usiwahi kumdharau mtu usiyemjua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi naamini kabisa na wewe kuna watu wamekudharau lakini hawakujui. Sema amina, ubarikiwe. Wamekudharau lakini hawaelewi kule ambako Mungu anataka uende. Kwa hiyo usipoteze matumaini yako, matumaini tena. Mtu uliyekatwa kuchipuka tena. Geukie neighbor, mwambie haya ni ya muda tu. Mwambie haya niliyopitia ni ya muda tu. Baada ya hapa mimi ni wa tofauti kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini leo wao ni wa tofauti kabisa? Pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio, Mungu akusaidie. Neno la Mungu linatupa moyo, linasema yapo matumaini ya mti kwamba utakapokatwa utachipuka tena. Huu mti unaozungumziwa ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Huu mti unaotamkwa ni wewe hapo. Kuna wakati uliishi maisha yako yakakatwa. Sijui unanielewa eh? Yale uliishi maisha yako yakakatwa. Kuna wakati ulitakiwa kupanda cheo wakafanya figisu, haukupanda tena cheo. Ninaongea na hawa watu wako hapa. Yapo matumaini, yapo matumaini, yapo matumaini, yapo matumaini, yapo matumaini. Mti uliokatwa utachipuka tena. Kuna watu naongea nao hapa. Maandiko yanasema utachipuka tena. Maandiko yanasema yapo matumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena. Hii sentensi ibadilishe iwe kwenye uchumi wako, mtaji wako uliokatwa unaenda kuinuliwa tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kaombe na utapata leo. Sema amina na wewe utabarikiwa. Badilisha ya maneno yawe ni kwenye uchumi wako. Ulikatwa, unaenda kuchipuka tena. Ninaenda kuomba Mungu akuinue tena kimaisha leo. Mahali ambapo umeshuka kiuchumi, umeshuka kimaisha, Mungu anaenda kukuinua tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Nisikilize, acha njia mbaya zinazokushusha kiuchumi. Acha njia ambayo haimpendezi Mungu inayokushusha kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo naenda kuinuka tena. Leo naenda kubarikiwa tena. Yapo matumaini. Ninaongea na mtu mmoja aliyeamini baada ya leo harufu ya umaskini hatanukia tena. Bila kuna harufu ya maji itaingia ndani yake. Kuna harufu ya maji itaingia ndani yake. Akasema yeye mwenye kiu na aje kwangu, nami nitampa maji ya uzima. Atakunywa hayo maji na wala hataona kiu tena. Msema ni mimi hapa leo. Neno la Mungu ni mvua inayoshuka. Leo nakunywa maji, sintaona kiu tena. Baada ya muda fulani hapa kuna watu hawatalalamika kuhusu swala la uchumi. Hawatalalamika kuhusu swala la ajira. Hawatalalamika kuhusu swala la nguvu ya baraka za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema sintamsahau Mungu kuanzia siku ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie. Amen. Yapo matumaini. Yapo matumaini.
Usiwahi kukata tamaa mama, wakati una pumzi. Yapo matumaini. Yapo matumaini. Jinsi ulivyo hivyo hivyo, Mungu anakuhitaji hivyo hivyo. Kuna ambao wataona hauwezi, lakini Yesu anakuambia kuna tumaini kwako. Kuna tumaini kwako. Kuna tumaini kwako. Kuna tumaini kwako. Na leo nakutuma kama shamba la Mungu. Na leo nakutuma kama jembe la Mungu. Nenda, Yesu anakutegemea wewe. Yapo matumaini, yani Mungu anakutegemea wewe ufanye jambo kupitia yeye aushangaze ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ngeukie neighbor, mwambie ninapokea nguvu leo ya kuniwezesha kupata utajiri, kwa kuwa yapo matumaini. Bwana Yesu asaidie sana. Naomba tumalizie hichi kitabu Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14. Tusome kwa haraka haraka. Acha njia mbaya zinazokushusha kiuchumi. Tumgeukie Mungu leo. Amen. Na akatubariki leo. Ndio. Soma pale.
Nasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, basi
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Bwana Yesu asaidie. Maandiko yanazungumza wazi. Mungu anatupa condition. Bwana Yesu asaidie sana. Hapa ilikuwa ni mtumishi Sulemani amejenga hekalu, nyumba ya kumwabudu Mungu. Anaweka maombi ya akiba. Ikiwa itanyamazisha mvua, ikiwa kuna ugonjwa utaingia, ikiwa itatokea changamoto fulani, watakapokuja hapa kuomba na kuomba, Mungu wezeke kuwasikia. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yanasema Mungu sasa anamjibu. Amen. Anamwambia Suleiman, anamwambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kufuata uso wangu na kufuata uso wangu na kuacha njia zao mbaya, anasema Mungu atasikia maombi yao na kuponya nchi. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize wewe unaombea uchumi wako, Mungu asikie na aponye nchi. Acha njia mbaya. Inawezekana ikawa ni wivu uko nao, inawezekana ikawa ni dhambi uko nayo, inawezekana kama ni dhambi ya yule mwana mpotevu uko nao. Anasema acha njia mbaya zinazokushusha kiuchumi. Huenda hautoagi zaka, huenda hautoagi sadaka, huenda unakaaga kwenye baraza vya mimizaa. Acha njia zako mbaya. Amegoma kusema amina yule mtu. Amegoma kusema amina yule mtu. Amegoma kusema amina yule mtu. Anamwambia Sulemani, pamoja na unajenga hilo hekalu na watu wanataka kuja kwenye hilo hekalu wakiwa wako hivi na hivi. Mungu akamjibu Sulemani akamwambia, sawa, hao watu watakuja kwenye hekalu, lakini ikiwa hawa watu, ngeukie na hivyo mwambie, ikiwa hawa watu wataziacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi. Hawa watu inatakiwa mnyenyekee Mungu. Sasa leo hii hapa duniani kuna watu wananyenyekea watu na mpaka wamemkosea Mungu. Kuna watu wananyenyekea watu na Mungu hawamnyenyekei namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikubali mtu yoyote katika maisha yako akaja mbele yako akachukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako. Umefeli kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki sana. Usiwahi kumpa na mwanadamu wa namna yote nafasi ya Mungu ndani yako. Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu mpe nafasi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu mpe nafasi yake Zaidi ya chochote huko duniani. Sema amina na utabariki. Usiwahi kuvipa nafasi vitu vyako nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Cheo ambacho uko nacho kazini kisiwahi kuchukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biashara ambayo unaifanya biashara isiwahi kuchukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Mpe nafasi Mungu, mtangulize Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, nakataa leo kila roho ya uharibifu ya namna yote iliyokamata malango yangu ya uchumi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, napangua anga lote la maadui waliokamata baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Leo Mungu amekusudia kukupa nguvu. Leo Mungu amekusudia kurejesha. Leo Mungu amekusudia kufungua malango yako. Kwa hiyo leo tutaombea vitu vitatu vikubwa. Tutaombea kufungua malango, tutaombea kurejesha, na tutaomba Mungu atupe nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ujipange leo kufungua malango yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujipange na Mungu leo kurejesha. Anasema nitakurejeshea. Nitakurejeshea. Yaani Mungu leo akurejeshe. Amen. Alafu anasema nitakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Geukie neighbor, mwambie hakuna kukimbilia kwa washirikina. Mwambie nguvu ya Mungu ipo. Mwambie nguvu ya Mungu ipo. Mwambie nguvu ya Mungu ipo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo leo tunapoomba, moyo wako uruhusu, uruhusu kabisa uwe zile irizi zote ambazo ulizopewaga na washirikina. Uwe kabisa yale matambiko yote ambayo uliweka katika mji wako. Nisikilize, mwanadamu hawezi kulinda nyumba. Mungu ndiye anayelinda nyumba. Matambiko, mazindiko hayajawahi kulinda nyumba. Unapoweka mazindiko unakaribisha roho za giza katika mji wako. Anayelinda nyumba ni Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Anasema akishai kulinda nyumba yake ameilinda bure, kama Bwana hajafanyaje? Hajailinda. Leo badilisha ardhi ya mji wako. Achilia damu ya Yesu pale ikaue kila madhabahu zote ambazo zimekuwa kwenye ile ardhi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaporuhusu hayo mavitu ya uovu kukaa katika mji wako, umejifarakanisha na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Umejiwekea mipaka na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Mungu aliyeruhusu ukae kwenye tumbo la mama yako miezi 9, akakulinda na kukutunza, na bado ukatoka na umekuwa mpaka hapo ulipo, ni mwaminifu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo leo kataa roho za giza zilizokukandamiza kwenye maisha yako. Umeingia ushirika na roho za giza, na ndio maana leo unateseka. Wewe unayetaka kuinuliwa kiuchumi kupitia nguvu za giza, baada ya hapo nini kitafata kwenye maisha yako ya baadaye? Bwana Yesu asaidie. Wewe ambaye unaumiza watu ili uweze kuinuka tu kimchumi, baada ya kuumiza nini kinafuata kwenye maisha yako ya baadaye? Usikubali kujifurahisha kwa muda au kufurahisha wanadamu kwa muda. Anayefanikisha watu duniani ni Mungu peke yake. Anayeinua watu duniani ni Mungu peke yake. Na anainua kadiri anavyotaka leo. Atamuinua huyu leo, atamuinua yule kesho. Atamuinua yule leo, atamuinua yule kesho kutwa. Atamuinua leo mwezi huu, atamuinua mwingine mwezi unaokuja. Sema amina, ubarikiwe. Anasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Kama unahitaji utajiri, hitaji nguvu za Mungu zinazokupa utajiri. Sema amina, ubarikiwe. Sio namna ya kufanya vitu vya ajabu duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio uje kuchukua nafasi ya mtu katika ofisi kwa kumuumiza, wakati yeye ana watoto, Wakati yeye ana watu wanamtegemea, alafu wewe unafanya figisu ili atolewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu ukae wewe, lakini unamtoa kwa machozi, unamtoa kwa maumivu, huyo mtu anategemewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Huo uchumi wako utafungwa tu baada ya kitendo hicho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kutamani mali ya watu, ukatamani ukae kwenye ile nafasi. Usitamani tu ukae kwenye ile nafasi, tamana na zile gharama za yule mtu ambaye amepitia kakaa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukihitaji kubarikiwa huku duniani, tugeuze mioyo yetu. Anasema hawa watu watakapoziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa kuna watu unawawekea fitina, acha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kunaweza ikawa kuna watu ambao wewe juu yao huwapendi kabisa katika nafasi fulani, acha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Anasema mpende Bwana Mungu wako, si ndio? Kuliko vyote unavyofanyaje, unavyovipenda. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo upokee nguvu ya kumpenda Mungu zaidi ya kazi unayoipenda. Leo upokee nguvu ya kumpenda Mungu zaidi ya mume unayempenda. Leo upokee nguvu ya kumpenda Mungu zaidi ya mke unayempenda. Mke asichukue nafasi ya Mungu, mume asichukue nafasi ya Mungu. Hapo ndoa yenu ndio tutakapostawi sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Sema amina na utabarikiwa. Na usiwahi kutamani kuchukua nafasi ya mtu kwa machozi au kwa kuumiza. Tamani kukaa kwenye nafasi yako kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Usikae kwenye nafasi yako na ukamini ni yako kwa hila, kumbe sio ya kwako, ni ya mtu. Umempokonya kwa hila na ukafanya ni ya kwako. Na wengine hata wako hapa wanaweza wakawa kuna nafasi wamezikalia lakini kwa hila. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sasa mambo yameanza kugoma na hawaelewi mambo yanagoma gomaje, kumbe aliingia kwa hila. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe alikaa kwenye nafasi kwa hila, ameenda kwa muda, sasa mambo yamekwama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ukitaka upate usalama, mgeukie Mungu na kutubu. Hautapona kwa kukemea, hautapona kwa kutoa sadaka nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Omba rehema uweze kurudi kuhurumiwa na Mungu, sababu wakati unaingia kwenye hiyo nafasi uliumiza watu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na bado mpaka sasa hivi kuna watu wanalia nyuma yako, na wewe mipango, na umesahau kama uliingia kwenye nafasi fulani kwa hila, na umesahau kabisa, na mambo yamegoma, vitu vimekataa, vitu haviendi, na uko madhabahuni unakemea pepo la uharibifu litoke. Inaweza ikawa wewe ndio namba moja pepo la uharibifu. Sema amina, ubarikiwe. Uliharibu, uliharibu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ulimtoa mtu kwa hila kwenye eneo la biashara ambao uko na, ukaongeza dau pale ili ukae. Na yule mtu unaelewa kabisa kuna watu wanamtegemea. Sasa umeingia wewe, hamna kitu kinachoendelea. Nisikilize, mahali aliposimama mtu na ukaona matokeo, sio pa kwako, ni pa kwake. Unaweza ukaingia wewe kwenye lile eneo na usiwahi kuona matokeo aliyokuwa anawahi kuyaona. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio alikusudiwa na Mungu pale. Ila wewe kwa roho ya wivu, kwa roho ya chuki ukamtoa kwa hila unazozijua na ukakaa pale, huwezi kuona matokeo ya namna ambayo Mungu alitaka ayapate pale akiwa kwenye nafasi ile. Sasa kwa bahati mbaya umekaa pale, vitu vimekwama, vitu vimeharibika, watoto wanaumwa, vitu haviendi sawa sawa, hauelewi ni wapi umekosea. Kumbe kuna mahali uliingia kwa hila. Sasa hautafunguliwa tu kwa kusema pepo toka, kwa kusema kemea, kwa kusema haribu. Ingia kwenye rehema, Mungu akuhurumie. Yesu, mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo usiwahi kujifariji mahali ambapo unatakiwa kabisa uchukue hatua. Faraja yako itakuwa ni hatua ambayo inatakiwa uipige. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi tu kusema Mungu anasamehe dhambi wakati hujataka kuiacha hiyo dhambi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi tu kusema Mungu anainua watu wakati hujataka ainue akuinue. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninaomba kibali tena leo. Amen. Pe Yesu mikono yenye nguvu. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako na nguvu zako. Tunaomba Bwana ulipokee neno hili likawe baraka kwetu. Amen. Na Yesu atubariki sana. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Ngeukie neighbor, mwambie Mungu amekubariki sivyo kawaida.